Unajua ukienda mali kama USA usikie wasanii wako USA ama rappers alafu wakosane. What American rappers do, they pull up to you, wana pull up na ma AK na manini. Yani wasanii wa USA wamezoea how they handle their differences. They use guns and violence, most of them, ama apart from, but unakumbukanga hizo enzi za wakati walikuwa wanatumia gun na violence, ile ilikuwa sana, ilikuwa enzi ya Tupac. Siku hizi tunasikia ukweli, some artists from USA are being shot dead on the streets, but it's not that much as how it used to be way back then. Siku hizi utasikia msanii ameshutiwa, but ukijaribu kufuatilia, actually most of them are underground artists. They are well known in USA, but underground. So that's how American artists handle their differences. Yeah, wewe tutakwenda kutusi kwa ngoma, I'll come back with a diss and to and chant your baby mama, chant your family, like hivyo ndo wana handle beef zao. Umenichokoza, you from USA, I'm pulling up with my crew, man. Yes, I'm a rapper, but man, nigga, I'm a rapper who always got the strap, man. Come and shoot you, and they shoot those niggas up, bah, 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 yani kushutiana huko straight off. That's how American artists do that, na beef zinaisha. Ukikuja Kenya na wasanii wako na beef, unapata wasanii wengi Kenya, huku Kenya. Kenya ni vile tuko na wasanii wetu, wasanii wale wamekuwa wakubwa pia ni mabladifua, hawawezangi kuongea. Yani wasanii wa Kenya hawezangi kusema ati wewe ni mtiaji, wewe siwezi work na wewe, wewe uko hivi. They don't know how to call people out. But unaona tukifika kwa point ile msanii ataweza kuambia msanii ukweli, your music is trash. Mnaona Gavle 50 always says what's in his heart, like anaitanga, anaambianga Floyd, like ana speak mind yake. But you see, when you come to Kenya, how our artists handle their beefs ni oh, msanii ataangalia msanii ako na beef, alafu ataanza kupost hapo kwa stories, critics, critic, unajua ni critics message. Unajua mtu ule anajua hii story inaenda hivi, utajua huyu msanii anaongelea ule, ama ule msanii ataumwa sana, atachongwa na online. But always wakichongwa na online hawasemagi ati oh, hii naandikia nani. No, Kenyans don't do that. Unaona, they don't go straight to the point, wana hide around the bush. Anaweza kuwa anamchongoa msanii wa Kenya na ni msanii mkubwa anachongoa msanii mwingine wake, but ataandika critic message hapo, oh, bla bla bla, tangoma like hawajui kusoma kusema direct. So hiyo ni number one. America, they handle their differences using gun violence na labda watatoleana ma diss track. Kenya, how we handle our differences artists ni tuna hide around the bush, unaenda hivi unajificha, unaongea msanii hivyo ndo anafanyaga. But to my surprise, Tanzania, yani Tanzania wasanii mkikosana lazima mrogane. What is wrong with Tanzania? What is happening in Tanzania? Like mmefika mali, if someone has done you bad, my friend, you're going to the witch doctor. Unajua nimeona Marioo mara ya kwanza, niliona Marioo amekuwa akilalamikia hii story for the past 2 weeks na nafuatilia tu hiyo story ya Marioo na Chino. Sasa imefika mahali hadi Marioo amerogwa na Chino. Marioo anasema Chino amemroga. Eh? Alafu Chino alienda pale kwa mganga. Unajua ukitaka kuroga mtu mganga anakuambianga leta nywele yake, leta nini. Sasa Chino alienda kwa mganga akaambiwa tafuta chumba Marioo amenyamba, ufunikie hiyo mnyambo yake kwa chupa ufulete. Ikakuwa shida. Sasa sijui Chino amefanya fanyaje, Marioo ametoka tu hapa Kenya akiwa vizuri, when arriving in Tanzania kidogo kidogo Marioo haeleweki. Mara Marioo ako hospitali, Marioo ako huku, yani a lot is going on between Marioo and Chino. Watanzania yani uganga inakwanga kwa mdomo yenu yani wasanii like unajua wanasemanga lisemwalo lipo, but me I also believe in hard work. Mi hakuna kuna vitu zingine unaweza believe ni uganga, zingine na believe ni hard work, kama vile watu wanasema ati msanii wa Tanzania akiendelea ni uganga. I don't believe that. So sielewi mbona Watanzania, why do you artist mnakuanga na uganga sana kwa mdomo wenyu? Because vitu zinasemekana sahii ni Chino ameroga Marioo. Najua sahii wamereconcile, Chino ameongea vizuri, but that was the point when Marioo was in the hospital sleeping, alikuwa na blame Chino. Unajua, and Marioo ni Mtanzania, of course anajua how these things work.
Tanzania, yani wasanii wa Tanzania, the way they handle their differences ni nakuroga. Unajua, that's the language they know. Nitakuroga, nitaku nini. That's the language. They don't know any other language. Tanzanians don't know any other language apart from I'll take you to the voodoo person and you'll be jogolo jogolo hadi ukuwe tu mtu wa ki blood fucking. So point yangu ni moja. I blame Marioo number one. I blame Marioo. Unajua Marioo tangia aoe mtoto wa Kajala, that nigga just went down. Kuna wasichana wengine bro wauagi, which hii kitu nangoja kuona palitenda because huyu dem already ashakuwa kwa industry na career ya Marioo vile mi nikiangalia haitakuwa na longevity because number one, nilikuja kunotice the person who's behind, who's calling all the shots za Marioo ni producer, and you should never let a producer a call the shots. Ukiona kama mtu kama Don Jazzy, Don Jazzy ametoa wasanii wengi, lakini one thing you have to understand, hao wasanii wote wanakuanga na managers wao wale Don Jazzy haingiliangi. But because why am I saying this? Don Jazzy haingiliangi mambo ya wasanii wake because unaangalia zile moves wasanii wote wamesainiwa na Don Jazzy wana make zile move Marioo ana make. Yani Marioo alikuja hapa Kenya, badala afanye collab na watu kama Bensoul, watu kama wasanii wale mziki yao unaweza unaita kwa na longevity. Hakufanya hivyo, alienda kufanya na wasanii wa Arbantone. So unajua producer anafikirianga kama producer, manager anafikirianga kama manager. Producer atafikiria hapa, manager anafikiria pale, because these two people ni watu wawili different. So Abbah kukuja Kenya akauliza ngoma gani zina trend Kenya. Unajua kuna zile ngoma zina trend Kenya, Nairobi. Oh, actually kuna ngoma zina trend Nairobi, kuna ngoma zina trend Kenya na kuna ngoma ina trend East Africa na kuna ngoma ina trend Africa. Like Marioo hakufanya poa kufanya Arbantone. Like ndo nikajua tu career huyu kijana because hiyo ni ngoma gani kwanza walifanya? Kuna wasanii sahii huwezi ona wakiwork na Diamond, kuna wasanii sahii huwezi ona wakiwork na Alikiba, kuna wasanii huwezi ona wakiwork na Rema, wakiwork na Ayra Starr. Yet Ayra Starr na visit hizo nchi zote, there's a reason. So mimi kuona tu hizi vitu na kuona hizi makesi kesi, I think Marioo needs to move out kwa hiyo crowd amejieka ya Abbah na hiyo circle, aende to another circle. That's what Marioo needs to do. Ukiangalia mtu wale watu walikuwa na hang na Diamond, wale watu walikuwa circle yake wakianza ni different. Same thing happened with Sauti Sol. Vile walianza walienda wakichange change crowd. Na si hata Sauti Sol, every artist ana need ku outgrow pali ameshakuwa comfortable. Ndo uende pali pengine hauko comfortable. Unasikia God does not bless you in a comfort zone because nikiangalia zile ngoma Marioo anatoa saa hii, Marioo is just doing the same cycle ile wasanii wote wanakuanga wana hit TZ wanafanya. Like sijui mbona Marioo anakaa hivi na huyo manager wake na Abbah, but hawafikirii kuvuka TZ because ase washatawala East Africa. But you see, I don't want to talk about Marioo's music today. My point is, why do Tanzania, yani beef zenyu zote na issue zenyu zote lazima zihandliwe na urogi, lazima zihandliwe na uchawi? Hamwezi tu andikiana diss kama wasanii wa kawaida. Oh, nimekubore nikuandikie diss. Oh, umenibore na kuandikia diss. Why do you guys always muingie kwa uchawi kwa mambo yenyu? Because nimeona Marioo hospitali and I'm like, oh, na anasema ni Chino. Maybe Marioo kujibishana na Chino is something that kwangu it makes sense. Number one, Chino ni msanii tu wa kifedule. Chino hajatoka. Chino ni msanii wa underground wa TZ. Chino ni kama Breeder huko. Unajua, ni kama msanii tu anajulikana tu hiyo TZ. Like ndo mtu amjue, mtu ule anajua Chino Kenya ni mtu lazima anafuatilia entertainment. Unajua, ni same na mtu anajua Breeder TZ ni mtu lazima anafuatilia entertainment. Yani si msanii mkubwa. So mimi si understand why Marioo beef na Chino hadi uandike oh sijui Chino. Hizo ni vitu petty, you should not be doing such things. But unaona I cannot blame Marioo because kuna kitu moja nikakuja kurealize is Marioo shida yake ni ile circle Marioo amejieka nayo, so I cannot blame Marioo.
Unajua, because hii circle ya Marioo ingekuwa ni circle iko na akili, nataka Marioo atoke hii level la kuja hapa, ningemwambia kuna vitu zingine hata usiseme, kuna vitu zingine usiandike. Mtu kama Chino mweke mbali na wewe, si watu unafaa kuinteract nao. But me seeing Marioo kubishana na Chino kusema hizo vitu, nikajua tu jamaa kuna mali anaenda. Na hakuna pale mziki anaenda. Number one, the biggest mistake ni mtoto wa Kajas. That's a mistake to his career. Because mtoto wa Kajas ako ni mtu akuna fame, but sitaki tuongele hiyo leo. Wacheni tu focus na Chino. Chino ni mtu wako chini, sijui kwa nini hata Marioo anashinda akifuatana fuatana na yeye. So me my question to Tanzanians, why do you vitu zote lazima muweke uganga? Mwezi bishana tu kama wasanii wako na akili. Msanii akikuchokoza umwandikie diss. Hata afadhali wa majuu wanaimaliza kimenmen. You have a gun, I have a gun. Let's shoot each other, see who dies first. Kenya tunatukana kwa social media, lakini Tanzania mmeshinda hata Nigeria. Unajua Nigeria ndo tunawajua na uchawi, lakini Nigeria usikiangi ati huyu msanii ameendea huyu msanii kwa mganga. Tanzania mmeshikilia hiyo kitu hivi ya uchawi na uganga, mtaki kuachilia. What's wrong with you my niggas?